Alafu sikia, mimi nakuelewa.
Unasema?
Mimi nipo na stress hapa, unaanza kuniletea habari ambazo mimi sizielewi. Mimi nakuelewa. Sawa? Unajua kabisa situation gani ambayo mimi napitia, afu naleta comedy hapa. Oya, nitakuzingua babu. Nitakukataa mwanetu.
Sasa mimi sijui wewe mpaka umefikia kuwa hatua hii hapa, kwani kuna tatizo gani?
Kwani wewe uelewi babu wewe vipi?
Mimi sielewi, nitajuaje sasa?
Usichoelewa kipi hapo mwanangu? Mimi si nikwambia nimeibiwa pale au? Si nikwambia nimeibiwa pale ghetto mwanangu, amenichukulia hela. Wameacha kubeba TV wanabeba hela mwanangu, alafu hela sio zangu. Wewe vipi?
Shilingi ngapi?
600,000.
Unasema?
600,000.
Unasema?
Sikia. Kama huna vitu vya maana vya kuongea, pita hivi.
Sasa wewe mpaka unafikia hatua ya kuibiwa, ulikuwa unafanyaje?
Oya, ushaiona mtu anaibiwa au ushaisikia mtu kaibiwa? Eh? Sasa unaongea nini hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia hawajachukua kitanda, hawajachukua TV, hawajakuchukua wewe, wamechukua hela. I see, ila wewe.
Yaani mimi nikija kumpata aliyeniibia, mimi namnyonga hadharani.
Unasema?
Namnyonga hadharani.
Unasema?
Nisema namnyonga hadharani, mpumbavu mkubwa wewe. Nikija kumjua aliyeniibia hela zangu mimi, namnyonga hadharani.
Pole sana, pole sana. Kwa hiyo unataka kusema hivi, haukuingiza mwanamke mle ndani?
Oya, mimi sikuwa na demu.
Au akisimami?
Sikia. Uleta ujinga, si ndio?
Utakuja baadaye. Kweli? Ah, nitafurahi kukuona. Ah, sawa. Ah, nitafurahi tu. Ah, poa. Sema subiri kwanza na kucheki baba. Aha.
Ah, bani.
Bwana Malifedha.
Mzee wa Totos.
Mare mare.
Mzee wa Totos.
Malifedha.
Siwe jamaa noma.
Vipi bwana?
Hivi mwanangu, wewe connection ya mademu wako unaipatia wapi?
Connection ya mademu?
Ya kupata Totos. Ah, we jamaa noma. Ah, yani mtaa mzima sasa tunakupigia saluti. Vani, Vani. Yani kila hadi mtoto hapa. Vani, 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 Vani. Ah, si we jamaa noma. Mwingine anapiga huyo.
Achana naye.
Ah, we jamaa noma. Mzee wa Totos, saluti kwako mzee. Ah, I see. Hapo ulikuwa unaongea na nani?
Ah, mpenzi fulani mzee wa malavi davi, malavi davi.
Ha! Leo nataka uchape. Ha! Asubuhi mara tatu. Ah, sewe jamaa noma. Tuachane na hilo. Hivi jamaa una habari kwamba Akili Mbovu mwanangu amevamiwa pale nyumbani kwake? Yaani wamechukua pesa, TV hawajachukua, yani wamechukua pesa tu. Alafu inavyosemekana sasa zile pesa zilikuwa anaweka huku kwenye mto, alafu analalia. Manake aliyeiba kabomoa mlango, kachukua pesa kwenye mto, kaacha vingine vyote ameacha, vile vyote ameacha.
Tulia kwanza, tulia. Unaka.
Kapo, kapo.
Unaka.
Unasema?
Unaka.
Unasema?
Aka unako.
Kapo, kapo.
Kapo. Sasa sikia nikupangilie. Mimi ile TV siwezi kubeba.
Unasema?
Ile TV siwezi kubeba kwa sababu nina TV kubwa kuliko yake hii.
Unamaanisha nini hapo?
Namaanisha hizo hela na ile simu nimechukua. Kwani wewe hujui simu ya jamaa? Sia.
Hey.
Ah, tulia babu, tulia. Yule mshikaji nimemkopesha hela hataki kuniletea, umeona? Alafu kingine kapita na demu wangu. Umeona?
Kapita na demu wako?
Kapita na demu wangu.
Mungu wangu.
Ah, anasema amepita na demu wangu kisa amepita na demu wake. Unamkumbuka sasa yule Zuena yule? Sio yule anayevaa miwani, yule ambaye havai. Sasa sio yule anayekaa kule chini yule, yule wa hapa juu. Sasa sio yule wa hapa juu, hapa kwa nani, yule wale majirani wale Zuena mwingine yule. Yule.
Ai, si ndugu yangu. Hivi yule jamaa akigundua ni uliyechukua hela yake, mtaishije kwa mfano?
Hatuishi.
Kwa hiyo upo tayari kabisa kama ni vita vita, kama mbwa iwe Baridi barafu.
Vita ni vita, mura. Tatizo mwanangu wewe unaaka.
Oya, ukizingua mwanangu.
Mbona mimi nishaacha toka mwaka jana?
Ukizingua mwanangu.
Ai, si lakini mwanangu nakuonea huruma. Yule jamaa alivyo na hasira.
Unanioneaje huruma na hii macho yana kazi gani sasa?
Yule jamaa alivyo na hasira.
Macho yana kazi gani?
Ndugu yangu umekufa. Hey, rudisha hela za watu, rudisha. Yule jamaa jana toka jana nasikia. Yaani muda wote anapiga gym, anapiga gym. Na hapa nilipo nimetoka kwake kule, amesema naingia mawindoni.
Hey.
Kuwinda aliyemchukulia pesa zake zile. Alafu zile pesa sasa zilikuwa za waganga.
Sema mimi nini? Muni afagilii mambo kama hayo hapo hayo. Afagilii mambo ya kiganga kiganga wala nini.
Sema mimi mwanangu sawa, mimi sitomwambia. Sitomwambia chochote. Wewe kama unataka ukamkunje kamkunje, ila mimi sito sema chochote nikutana naye. Haya sawa. Mimi nilikuwa naenda hivi kwa mama mdogo pale, ngoja mimi nikuache basi. Haya.
Hapo mwanangu, sema nini mwanangu? Wewe juzi umeenda kanisani?
Unasema?
Juzi umeenda kanisani?
Unasema?
Juzi umeenda kanisani babu vipi?
Nilienda.
Nipitie misondo sasa mchungaji ametoa nani gani pale? Maana nataka nianze kufanya maombi.
Sema nilikuwa nasinzia.
Aha. Basi wewe utajua. Halo. Ah, mai bwana, unataka uje saizi? Mbona sasa hivi nimetoka? Nimetoka mwenzako.
Oya, naona tunaleteana dharau saizi, si ndio? Tunaleteana dharau wewe. Nakuuliza wewe, tunaleteana dharau?
Na hapo unajinoa unajifuafua. Wazungu wanasema wanatanua kifua, chest. Ah, ngoja mimi nijaribu. Ulikuwa unapiga hivi?
Acha kuongea sana mpumbavu wewe. Ah, kimekuleta nini hapa?
Hela ushazipata.
Sikia. Na hasira. Umeona haya mazoezi niliyokuwa napiga hapa?
Unasema?
Umeona mazoezi ambayo nilikuwa napiga hapa?
Unasema?
Mpumbavu wewe. Umeona haya mazoezi niliyokuwa napiga hapa? Ni kwa ajili ya huyo msenga aliyeniibia pesa zangu. Sasa nikimpata naenda kifua wazi afu na nimemvalia tight.
Ya mwanamke.
Oya. Kuna tight ya mwanaume, si ndio? Unaita comedy eh? Oya, nitakupasua babu afu nitakukataa sawa? Mshenzi mkubwa wewe.
Sasa aliyechukua hela yako mbona mimi namjua?
Mbona siku ile hukuniambia? Mbona hukuniambia?
Mimi mzee wa nani wa upelelezi, nimenasa.
Sikia, dogo. Wewe ndio uliyeiba au?
Ah, sio mimi.
Nakuuliza wewe ndio uliyeiba?
Sasa mimi naibaje sasa naibaje? Mimi kuja kukuletea taarifa afu tena mimi nimekuwa mwizi.
Mbona siku ile hukuniambia?
Sasa je, kama ubuyu nimeupata leo leo wa moto moto. Aliyechukua hela yako mimi namjua.
Wewe umepata wapi hizo taarifa?
Unasema?
Nimesema hivi, umepata wapi hizo taarifa?
Leta kwanza hela nikupe taarifa.
Oe.
Leta hela nikupe taarifa.
Tunazinguana.
Wewe unataka taarifa utaki?
Tunazinguana.
Unataka taarifa utaki?
Tunazinguana.
Leta nikupe taarifa. Leta hata ya soda.
Tunazinguana.
Namjua.
Sikia.
Namjua. Leta.
Mimi naomba uniambie aliyechukua pesa zangu ni nani, afu tokapo nitakupa pesa za kutosha.
Unasema?
Sawa?
Unasema?
Wewe niambie ni nani?
Vani.
Vani.
Eh.
Una wake gani kwamba ni Vani?
Eh?
Una wake gani kwamba ni Vani aliyeiba?
Mimi nimetoka nyumbani kwake hapa, nimekuona wewe unapiga jimu hapa, mimi ndo natoka kwake kule. Ameniambia umfanyi chochote wewe, alafu mbaya zaidi wewe ulitembea na demu wake Joy, si Joy, na ndio maana yeye ameona alipiza kisasi. Alafu kingine wewe alikuwa anakudai ukumrudishia hela yake, kwa hiyo ndio maana ameamua afanye kulipiza kisasi, na amesema umfanyi chochote. Alafu mbaya zaidi saizi amesuka rasta hivi kama za Bob Marley.
Vani ndo aliyeniibia pesa zangu.
Huyu.
Vani huyu. Vani ndo aliyeniibia pesa.
Huyu Vani.
Sasa ngoja kwanza niende nyumbani nikatoe hizi nguo, niende kifua wazi, alafu nabeba lungu huku nimevalia tight. Subiri kwanza, nitakupa majibu.
Unakiuka sheria.
Nini sasa? Nini? Unataka kusemaje?
Lakini ongeza mwili, ikiwezekana vaa hata manguo mengi. Ana rasta yule jamaa saizi.
Dogo, mimi siogopi watu wenye rasta, alafu hao ni wachumba tu, sawa?
Anapiga taekwondo, tai chi imelala pale.
Ah, sawa.
Jana tulipokuwa tunaongea alikuwa anaonyesha hadi mfano wa mazoezi, anasema hivi. Tai chi.
Sawa, unamfahamu Wishon Shong? Yule sasa ndo kanifundisha mimi mazoezi. Nilienda China huko 2999.
Push up ndo unasema umemweza yule jamaa.
Au sio? Kwa sababu unaona mimi push up nilikuwa napiga za usenge, si ndio? Za usenge hizi, si ndio? Sasa ngoja kwanza nikadili na yeye, sawa? Nenda kudili na yeye kwanza, alafu toka hapo Nitarudi kwako, mpumbavu mkubwa wewe. Ehe, mwanangu, bora nimekukuta. Bora nimekukuta.
Vipi, umetoka nyumbani? Ulikuwa na shida na mimi?
Acha ujinga mwanangu, acha ujinga, mimi nakwambia. Kisa unandai, unanichukulia hela, unaniibia hela mwanangu, si ndio? Unaniweka akolo eh?
Yaani wewe kwanza hizo taarifa umetoa wapi?
Sikia mwanangu. Yaani kama uhuni mimi nilianza uhuni toka muda mrefu sana. Yaani uhuni unapozaliwa mimi na mimi napita humo humo. Oya, usifanye umesuka hivi ndio unaifanya kama muuni. Uhuni haupo hivyo, sawa? Sikia. Nataka hela zangu.
Wewe wa kunipiga piga hivi.
Wewe vipi bwana? Wewe vipi? Unatena usenge?
Au si?
Unaniibiaje hela?
Akona unasemaje?
Yaani mwanangu unaingia.
Sasa kwa unasemaje?
Tulia, unaingia geto kwangu mimi.
Wewe unasemaje sasa?
Sikia, oya.
Unasemaje sasa?
Oya. Oya, unijui si ndio? Sikia, oya, unijui. Usinikale sana wewe, sikia, unanika. Sikia, sikia, unaelewa mwanangu? Wewe unaelewa vizuri. Bwana wewe. Unaelewa vizuri. Unanikaba shingo. Basi, basi, basi. Unaelewa hamna shida, hamna shida.
Wewe unasema tena na mwangu afu unaleta mambo ya kitoto.
Basi, basi,
unaleta mambo ya kitoto. Unaleta
mwanangu. Jamangu mimi naomba aishe tu.
Niambie nani kakuelekeza hiyo mipangilio? Nani kakupangilia?
Malifedha.
Nani kamdharau muuni? Nani kamdharau muuni?
Malifedha ndio ameniambia Malifedha.
Ah, yule mtoto anayekula miwani yule anavaa shati la kijani abadilishi yule mpwa. Oh, yule pale mimi namtokea naenda kumuonyesha show kwamba mimi ni nani, au sio? Hapa mtaani si hamnijui vizuri. Ha? Si hamnijui vizuri. Kwanza tembea mwana. Sawa. Tembea, nimesema tembea mchezo.
Ah, huku huku. Ah, sawa, hamna noma.
Na watoto sio wananichukuliaje mimi yani? Wananichukulia mzembe mzembe au sio? Ha? Wanamdharau muuni.
Yaani kalika jamaa mwili mwembamba lakini kanapiga ngumi. Yaani kama mandongo vile nasema ka ka. Yaani nusu kufa, yaani leo hivi ningekuwa mochwali. Yaani bila kuomba msamaha ningekuwa mochwali yani.
Aise ndugu yangu. Vipi? Umekutana nacho? Mimi nilikwambia jamaa mwezi ana mapigo kama yote. Mbaya zaidi nilikwambia kwa ana rasta. Mimi najua amepiga tai chi au amepiga ile taekwondo ile au zile za nani? Zile za nani za John Cena zile za hivi zile. Pole sana ndugu yangu. Hela umeibiwa, kipigo umekula, maumivu yamebaki kwako. Mimi nilikuwa naona tu kwa mbali. Piga kichwa, piga. Mwanangu nisamee, nisamee.
Kwa hiyo wewe jamaa ulipoona jamaa yule anapiga ngumi kama mandonga ndo ukanisindikiza ukasema nenda sasa ili nikapigwe, si ndio?
Unasema.
Kwa nini ukuja kunitetea sasa kama uliniona?
Unasema.
Kwa vipi mchenzi nini?
Unasema. Sasa ndugu yangu, mimi nilikwambia kabisa yule jamaa usimfuate, saizi amesuka rasta. Wewe upo mimi naenda nimemvalia tight, naenda kifua wazi. Mara ghafla naona mtu yupo.
Una nicheka, si ndio? Unaamua nicheke? Unaamua nicheke sasa eh? Na unaamua nicheke? Kwa nini ukuja kusaidia ulivyoona mimi napigwa ngumi?
Sasa mimi ningekujaje wakati yule jamaa mbabe?
Zamu yako sasa sasa kwa sababu umeona mimi napigwa hujaja kunisaidia.
Wewe ulikuwa unataka hela yako. Nikakwambia nenda, ukasema wewe una mudu. Sasa mimi ningekujaje pale na maana nijilete mimi mwenyewe, nijitoe sadaka mimi mwenyewe kwa ule mziki wa yule jamaa. Mimi nisinge.
Sasa zamu yako kupigwa sawa? Usimuona mimi nilivyoteseka pale na wewe unateseka wewe nini? Aruka kichwa chini. Kaa chini. Nam nini?
Aruka.
Unaona mimi nateseka napigwa kule, hapo wewe unakuja
kaburi si ulijichimbia wewe mwenyewe. Kwani mimi nijichimbia mimi?
Mimi nilikuwa nachimba kaburi eti. Nilikuwa na jembe pale.
Unadhani nakuogopa? Njoo sasa.
Koleta sasa. Eh? Koleta sasa. Unataka nini? Eh?
Au sio?